Before Maribel is put to rest, I will be sharing some of the experiences she told me she experienced in Mathare during manic episodes. She told me they would tie her up and lock her in a dark room for 3 good days without food, without going to the toilet. So she would pee on herself, urinate on herself. And if she would shout, as you all know, Maribel was always, always rebellious, they would beat her up.
We wadaku, welcome back to my YouTube channel. Kama kawa kama dawa ni Senje mdaku wa Gulf Home and Away, msichana mrembo peke yake kutoka Mumias, Kakamega County. So wadaku, mumesikia huyo ni rafiki wa Mabel mwenye alikuwa anaongea stori zake. Maribel alikuwa anamwambia afungiwe kwa room, asifanye nini, asiongee, yani afungiwe kwa room, akujikunie, ajikojolee, ajipake mafi, ajifanyie kila kitu. Unaona? According venye huyu rafiki yake ameeleza, yani ukikaa ukisikiza vizuri, huyo Maribel ni kama hiyo bipolar iliingia kwa kichwa ni ikaingia sana, unaona. So yeye Maribel alikuwa anajiamulia kitu ya kufanya. Akiamka leo anasema anataka kukunywa sumu, anakunywa sumu. Akiamka leo anataka kufanya hiki, anafanya hiki kitu. Unajua kifo ya Maribel imeshangaza watu wengi sana, because tell me why Maribel umekuwa tu na yeye leo, alafu nasikia hiyo leo jioni amekuwa mkufi. Alafu mimi wacha niwaambie kitu moja wadaku, friends ambayo walizingira Maribel, hao watu sio wazuri. Before uanze kukuwa na friend, angalia wale friends ambao wamekuzingira dada yangu, angalia wale friends ambao wako mbele yako dada yangu. Angalia friends wale ambao unasema this is my friend, my brother. Usikae na wale friend ambaye wale wanakutakia ukufe, wale wanakuombea mabaya. To be honest, I will not lie to you. Maribel hakukuwa anapendwa kwa matiktoka. In fact, Maribel hakukuwa anapendwa kwa marafiki zake. Kuna marafiki walimtoka, kuna mandugu zake walimtoka, kuna madada zake walimtoka. In fact, mama yake mzazi aliyemzaa tumboni miezi 9 na akamlea. Maribel aliendanga kwa Radio Jambo akieleza vile mama yake ni nini alimfanyia mama. Wazazi huanga wanakuanga hivyo na mkizaliwa kwa nyumba watoto wanne, watano, wa sita, mzazi anachaguanga unao mmoja ama wapi ama watoto kwanza wale ambayo wenye wanaleta ni unapatanga wazazi wanakuanga na side sana ya ule mtu ambaye analeta. Lakini wewe ukiwa uko na upungufu wa pesa ama upungufu wa kimaisha kidogo, unapatanga mzazi wako au your own mother or your own father anakuchukia kwa sababu wewe venye uko. Maribel alisema mama yake hampendi. Mama yake hajawahi mpenda hata na siku moja, na hata isitoshe mama yake mwenyewe hajai kuja kuongea stori za Maribel. Mtu mwenye ameongea ni dada yake na akaongea hivi.
So hi everybody, Hafsa here. I want to give you the details about IMAX burial, Maribel's burial. So on Wednesday is when the burial is going to take place. There's a body viewing up to 8:30 a.m. in the morning, up to 8:30 a.m. in the morning, and then after that we are going to come with the body to the venue. So venue itakuwa Kiando. Ukifika Kiando uge wonio njĩra yake Waithanje. So njia yake Waithanje uulize kwa Irongo ama kwa Kalea. So but tutakuwa tumemwaga chalk for directions and then the inaitwa nini? Mass. The mass is going to be held up to 12 noon, and then we are going to have a break for lunch, and then after that tutaenda Kindu Crematorium where we are going to complete the day. So inshallah I hope to see you there. We are going to communicate for more details. Kama kuna kitu kingine mnataka kujua, ulizeni hapo kwa comment section. Thank you.
So huyu ni dada yake Maribel. Mpaka watu walikuwa wanajiuliza who does that? Kwani Maribel ako na dada? Maribel ako na dada? Because let me tell you my brother, let me tell you my sister, tumekaa tukijua ya kwamba Maribel hana dada, Maribel hana ndugu, Maribel hana hata mzazi. Tumekaa tukijua Maribel yuko hivi peke yake kwa sababu tell me why Maribel alikuwa anateseka na watu wa TikTok ndio walikuja akamsaidia. I remember, unajua niwacha nikwambie kitu moja wadaku. Hata kama unaonanga na chambanga mtu, lakini kuna watu sometimes nawapea maua yao. Mtu kama Lady Jacqueline, Lady Jacqueline wa TikTok, mimi nampea maua yake. Mtu kama Nyako anatusingi watu yes, but nampea maua yake. Yaani watu wako tu wale unaangalia pia side yenye huyu mtu amefanya kitu gani ambacho ukiangalia hiki unasema bas, hapa ndio tunataka. Mnanipata?
So Maribel alichangiwangwa pesa na Lady Jacqueline ya kuenda kuanza rehab. Mara ya kwanza akamchangianga pesa. Isitoshe tena huyu Lady Jacqueline, tuliingianga life ya Lady Jacqueline tukachangia Maribel. Unaona, akaenda akatolewa bili ya hospitali alipokuwa amekunywa sumu mara ya kwanza. Tena tulichanganga pesa. So Maribel ni kitu ambaye alikuwa anaota tu akisema tu yeye anataka kukunywa sumu, anataka kukufa, anataka kufanya, anataka kufanya. Na hata hiyo sio shida. Wadaku, mumeona wish ya Maribel. Wish ya Maribel anataka kuchomwa, which is good idea. Which is good idea. Unaona kama sisi matiktoka tunasimama na Maribel, lakini hata familia ya Maribel hiwezi kuja kusema mtu support, paybill number ndio hii. Sisi tunangojanga nyinyi ambao mmepata wakufiwa mkuje mseme tunataka support, sisi tutawasupport. Avoid kuchambana, tunaweka kando kuchambana, tunaweka kando kutusiana, tunasema kama ni shida ni kama ni shida. We stand with one of our member. Nowadays TikTok is TikTok family. TikTok ni TikTok family, my brother, my sister. TikTok ni TikTok family. So unatakana unashikana na watu wa TikToker. Hata ukiona mtu anachamba mtu, assume mimi Maribel ashawahi nichamba, but I still love that lady. You know, mimi nilikuwa na understand. Ametukana kila mtu hapo kwa mtandao, venye mimi nachambanga watu, pia yeye amepita na kila mtu. Unaona, lakini ikifika ni time ya mazishi, ni time ya mazishi or ni time ya shida, let's help. The reason why hiyo wakati alikuwa bado ako mzima, alikuja kwa Lady Jacqueline. Lady Jacqueline hakumcharge. Lady Jacqueline hakusema venye unatukana anga watu, venye unachambanga watu, venye unaitanga watu mudhiti kino, hatutakusaidia. No, walisimama na yeye. You get it? Walisimama na yeye as a fellow Kenyans, a fellow woman, our sisters from TikTok. Unajua sahi TikTok sisi ni mabrother na masisters. We are brother and sister oh. So usione ati sister yako anatukana watu unamdharau, ama unaona sister brother yako anatukana mtu na mni. We are sisters and brother. We stand with each other. Hata kama tunatukana huyo mtu after tumemsaidia, but tunasimama na yeye. Hata tunamtukana lakini tunamsaidia. Alafu nani amerealize hii matanga ya Maribel? Mambo mingi tu imefanyika at the same time. Imagine mpaka Maribel anaenda kufanya nini? Anaenda akisaulika. Who does that, wadaku? Na ana big TikToker. Who does that? Mambo mawili yamefanyika ama matatu yamefanyika safari moja kwa matanga ya Maribel. Mpaka hata tunashinda tuongee Maribel, tuongee sijui nani, tuongee siasa, sijui tuongee fuel, sijui tuongee mchomio, sijui tuongee mkufio, sijui tuongee na tuongee. Sisi wenyewe tunakaa chini tunajiuliza tutaongea kwa nani? Nani tutaongea kwake wadaku? Who does that? So mimi nashukuru tu Mungu kwa wale ambao wamesimama na Maribel ikiwa mmoja wao. Wakati wale ambao walisimama na Maribel kwa Lady Jacqueline life, God bless you. Don't lack anything. Don't lack anything. Mtu akifanya makosa usiangalienge makosa yake, my brother. Angalia pia mazuri yenye amefanya. Usimuonenge tu huyo mtu ni mbaya, anafanya hivi, anafanya. No. Hii ni life. Na life tukiwa pamoja lazima tusaidiane kama ndugu, kama dada. So Maribel mazishi yake inafanyiwa Wednesday. Wednesday tarehe 25. Itakuwa tarehe 25, si ndio? Inafanyiwa Wednesday na yeye hatazikwa, hatachomwa. Continue resting in peace, Maribel.